Matei, kila mtu ana stress za maisha, kila mtu ana stress za mapenzi, na kila mtu ana stress za kila kitu.
Wewe usilete vurugu ofisini kwangu. Usinifanyie vurugu ofisini kwangu kabisa. Na kuheshimu, naomba uniheshimu pia. Umeelewa? Hii ofisi ni jasho langu. Chochote unachokiona humu ni kwa nguvu yangu mimi. Sasa kama kuna mpumbavu yote amekwambia kitu chochote kile, uende umfuate ndo akupe hiyo pesa na sio mimi. Umeelewa?
Kwa hiyo wanikataa Matei, si ndio?
Hebu toka ofisini kwangu.
Unanikataa, si ndio?
Toka, nitakuitia mlinzi akutoe nje. Umeelewa?
Nisikilize Matei, nisikilize. Fadhali Mele umekuja muda mwafaka. Kuna kitu wewe ulikuwa ukifahamu, ila leo utakifahamu. Kwenye hii kampuni na sisi tuna share.
Hmm?
Yeah, tuna share kwenye hii kampuni. Kampuni inaendeshwa kwa pesa za wazazi wetu. Lakini huyu pamoja na mama wameamua kukaa kimya muda wote, wakiacha sisi tukiteseka.
Jamani, kivipi? Mbona sielewi?
Elewa hivyo tu. Sisi pia tuna share kwenye hii kampuni.
Chande, kama umechoka kufanya kazi kwenye kampuni, naomba uondoke.
Bro, haiwezi kuwa kirahisi hivyo. Mimi siwezi kuondoka. Siendi kokote Matei.
Hii ofisi ni ya kwangu. Nimehangaika kwa jasho langu. Nimekesha kila siku, asubuhi na mchana, kila siku napambana kuifikisha hii kampuni hapa ilipofika. Unanielewa wewe mpumbavu?
Inawezekana ulifanya vyote hivyo, lakini umesahau kitu kimoja. Usingeweza kuendesha hii ofisi pasikuwa na pesa. Hukuwa na pesa ya kufungua hii kampuni Matei.
Kwa hiyo pesa ingekaa tu ndani, sio? Na ingekuwepo mpaka leo inakusubiri wewe.
Umeona?
Sio, si ndio?
Umeona? Mele, mtazame kaka yako. Matei, wewe ni mbinafsi. Wewe ni mbinafsi Matei.
Chande, naomba utoke. Naomba utoke ofisini kwangu Chande. Sitaki kukuona, umeelewa?
Okay, natoka. Lakini kama nikirudi, nitarudi na court order.
Hebu toka mwana. Koti kote wewe unaijua wewe. Temba pumbavu.
Pole kakaangu.
Eh, afande, nisikie. Huyo Chande naomba asirudi tena hapa ofisini. Anatoka hapo, naomba asirudi tena hapa, sitaki kumuona.
Pole sana kakaangu jamani. Unajua mimi sipendi kuona watu wanagombana. Afu nyinyi ni ndugu, ni familia ujue.
Usijali.
Afu Kamatei, hivi alichosema Chande ni kweli?
Unaweza kuniacha? Siko sawa.
Hakuna